Wanene, bado hatutaweza kukata mnyororo wa maambukizi katika jamii. Na sasa hivi kuna swala pia la chanjo ambayo inaweza ikatusaidia kupunguza au kukata huo mnyororo. Kwa hiyo katika mwongozo huu nitasema mambo machache ambayo yaliyomo. Moja, mwongozo huu unasitisha mikusanyo mikubwa isiyokuwa ya lazima. Mwongozo huu unasitisha mikusanyiko mikubwa isiyokuwa ya lazima katika shughuli zetu. Mwongozo huu unasitisha mikusanyiko yote mikubwa ya kijamii, kidini na kisiasa mpaka ugonjwa utakapokuwa umedhibitiwa zaidi na kutolewa taarifa rasmi na Wizara ya Afya au viongozi wengine wa kitaifa. Pale ambapo patahitajika ulazima wa kufanyika shughuli za mikusanyiko, kibali kitaombwa ofisi za serikali za mitaa. Pale ambapo kutakuwa na ulazima wa watu wachache kukusanyika na kwa kufata hizo kinga zote ambazo njia za kinga zote, basi itabidi kiombe kibali kupitia serikali za mitaa, baadaye ipitishwe katika halmashauri na idhini itolewe na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa husika kwa kuzingatia vigezo vyote vya kinga na usalama wa afya kwa wananchi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tunasitisha mikusanyiko mikubwa isiyokuwa ya lazima kulingana na mwongozo wetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi walitii hili, viongozi wote, kwa sababu sisi tunashauri kitaalamu. Natambua kwamba kuna mamlaka zingine zinatakiwa zisimamie, basi tunaziomba hizo mamlaka zisimamie bila kutumia nguvu. Hilo la kwanza. La pili, tunaelekeza udhibiti wa mikusanyiko katika maeneo mbalimbali. Specific nitayataja. Moja ni vyombo vya usafiri na stendi za mabasi na daladala. Natambua kuna mikoa tayari imeshaelekeza hili, lakini kuna mikoa mingine bado. Kwa hiyo tunahamasisha katika vyombo vya usafiri vyote wasafiri waweze kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka kabla ya kuingia kwenye vyombo vya usafiri. Na viongozi wa mitaa wahakikishe kuna vyombo vya kuhifadhi maji na sabuni vya kutosha katika maeneo ya stendi. Kwa sababu hatuwezi kusema tu watu wanawe wakati miundombinu haipo. Kwa hiyo halmashauri na serikali za mitaa, viongozi wa stendi na wamiliki wa hizi vyombo washirikiane pamoja kuweka miundombinu ya wananchi kunawa, au kama sio kunawa basi kutumia vitakasa, yani sanitizers. Wamiliki wa vyombo vya usafiri wahakikishe wanaweka vipukusi vya kutakasa mikono katika vyombo vya usafiri. Ina maana kila mtu anapoingia kwenye chombo cha usafiri inabidi apewe sanitizer, au awe nayo, au basi apewe pale mlangoni kabla hajaingia kwenye basi. Hatuzuii mtu kusafiri, lakini aingie akiwa amechukua tahadhari. Hilo ni la kwanza kwenye mikono. Lakini la pili, abiria wote wanaoingia katika vyombo vya usafiri tunaelekeza wavae barakoa. Whether unapanda bodaboda, whether unapanda daladala, tunaelekeza lazima tuvae barakoa. Jingine, abiria wote waendelee kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kutokusongamana. Maana yake kwenye vyombo vya usafiri tumesema kwamba iwe level seat. Hasa hizi dala zetu kwenye bodaboda haturuhusu tena mishikaki, watu kubeba wanne kwenye bodaboda, hapana. Kama wanabebwa iwe ni kulingana na chombo chenyewe kilivyo, lakini pia wavae barakoa na wawe pia wameosha mikono yao. Lakini kuna vyombo vichache ambavyo ni kama mabasi ya mwendo kasi, kwa sababu yenyewe yana nafasi na viti vichache, watu wanaweza kukaa, lakini vile vile wakasimama wachache, angalau kwa kuruhusu mkono mmoja kati ya mtu mmoja na mtu mwingine kwenye mabasi ya mwendo kasi, angalau kuruhusu mkono mmoja kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, distance. Lakini pia wote wawe wamevaa barakoa, isipokuwa watoto ambao wako chini ya miaka 8. Mwongozo wetu wa watoto kwenye mashule Unaelekeza wale hatutawavalisha barakoa kulingana na sababu nyingi za kifiziolojia na za kitaalamu na pia za uelewa wa kuhusiana na swala lenyewe la uvaaji wa barakoa. Sasa katika sehemu zote hizi vya usafiri, vyombo vya usalama, vya ulinzi na usalama vihakikishe bila kutumia nguvu, watumie elimu na ushawishi, vihakikishe bila kutumia nguvu. Nirudie tena, tusingependa matumizi ya nguvu katika haya maswala. Elimu zaidi itumike na busara, kwamba magari ya usafiri wa umma wanapakia abiria kulingana na idadi kama nilivyosema ya viti, isipokuwa katika haya maeneo niliyosema, na pia kwa kuzingatia hizo sheria za kuvaa barakoa, isipokuwa watoto chini ya miaka 8. Swala la pili, upimaji wa COVID-19 katika mageti ya kuingia kwenye mabasi uendelee kwa kutumia zile scanners au thermoscanners kama tulivyofanya mwaka jana. Upimaji huo uendelee katika masoko, katika vyombo vya usafiri na katika sehemu yoyote ambapo kuna mkusanyiko wa watu. Lazima paandaliwe watu wa kufanya hilo zoezi, kwa sababu bado tunaweza tukapiki watu ambao joto lao limepanda, na tumekuwa tukiwapata wa namna hiyo. Kwa hili zoezi halina sababu ya kusimama, liendelezwe pia. Utaratibu katika nyumba za ibada, kwenye makanisa, misikiti, wakati wa kuswali pia tunaelekeza kwamba kwanza swala na ibada ziwe fupi, ikiwezekana ziwe nusu ya ule muda ambao tuliouzoea. Kama ilikuwa ni masaa 2 iwe saa 1, kama ilikuwa nusu saa iwe dakika 15. Lakini pia kama nilivyosema, kwenye vyombo vya usafiri viwekwe vifaa vya kunawa mikono na maji tiririka na sabuni au kutumia sanitizers kabla ya kuingia kanisani au kwenye msikiti na baada ya kutoka. Na wakiingia ndani kwenye msikiti au kanisani au kwenye nyumba yote ya ibada, basi waachiane mita 1 kukaa, lakini pia wakiwa wamevaa barakoa. Labda anayetoa mahubiri ana muda kama ninavyoongea hapa, anaweza kaiweka barakoa yake pembeni kwa sababu anaongea, lakini akiwa peke yake. Sasa kama nilivyo mimi hapa peke yangu, lakini wengine wote tunaomsikiliza huko, ni vizuri tukavaa barakoa na tuache ibada za mazishi. Tumekuwa tukishauri sana isizidi nusu saa hadi saa 1, lakini wananchi pia wawe wachache, wasiwe wengi sana. Na kama mnakaa, hawamkatazwi kukaa, lakini muwe umbali wa mita moja moja na muwe wachache. Kwenye mashule yetu tumeshatoa mwongozo wa mashule. Ni waombe walimu wakuu wa mashule yote waendelee kuzingatia kwa watoto wetu. Watoto wetu tumeshaelekeza kwamba wanawe mikono kwenye mashule. Kwa hiyo waandalie maji kwenye mashule yetu ya kunawa na ndoo za maji kwenye mabweni yao, nje ya mabweni yao na madarasa. Lakini pia uvaaji wa barakoa kwa wale ambao wanaanzia miaka 8 na kuendelea na ambao hawana matatizo ya kiafya ya kuwazuia kuvaa barakoa. Lakini vile vile walimu wetu mamatron na patron wao wanakagua kwenye mabweni ya watoto hawa kama hayo wanayatekeleza. Haizuii watoto kufanya mazoezi. Isije kawa sababu ya watoto kutokufanya mazoezi. Kila mmoja kama anataka kufanya mazoezi afanye mazoezi, atatoa barakoa yake, atafanya, akirudi anavaa, anaoga, anavaa barakoa yake. Lakini vile vile ni shauri, kipindi hiki si shauri, kipindi cha mwafaka kwa ndugu au wazazi kwenda kutembelea watoto kwenye visiting days au graduation. Si muda wa mwafaka sasa hivi.